Wapendwa watazamaji, enyi wafuatiliaji wa channel yenu inayokupendeni na mkaipenda channel Istiqama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyenu vya maswali na majibu, bado tupo na shekhe wetu mpendwa Shekhe Shaaban Al-Battashi. Salamu alaykum Shekhe.
Wassalamu alaikum wabarakatuh. Ahlan wa sahlan Sheikh.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah, Zanzibar tayyiba binafsiha wa ahliha.
Mashaallah.
Amin ya Rabb.
Shekhe, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia swala zima la adhan, lakini pia tulikumbuka swali ambalo hatukuliuliza katika kipindi kile kilichopita, nalo ni kwamba mwanamke anapokuwa katika hali ambayo siyo tahara, je, anaweza kuitikia adhana kama ulivyotaja katika kipindi kilichopita?
Akramakallah. Adhana sahih. Naam. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر الله عز وجل لا يمنع من فعله أي حال من الأحوال.
Mashaallah taala.
Dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumtaja Allah kwa majina yake, sifa zake, hakuna kizuizi katika hali yoyote.
Naam.
Kwa mwanamke ambaye ana udhuru wa ada ya mwezi au ana udhuru baada ya wakati wa nifasi, wakati wa nifasi au katika hali ya kuwa na hadathi kubwa kama janaba mathalan, hizi hali zote hazimzuilii mja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah taala.
Kwa hivyo anaruhusika mwenye kuwa na udhuru wa kutokuwa na tohara kuitika wito wa adhana. Ni matamshi yale ambayo si Qur'an.
Ndiyo.
Qur'ani tu ndio imekatazwa kusomwa katika hali ya mtu ambaye ana hadathi kubwa, na pia sala na mfano wa hayo tawaf katika baadhi ya ibada nyingine.
Mashaallah. Naam.
Kwa mwanamke katika hali hiyo pia anaruhusika kuitika adhana, japo kuwa haswali, kwa sababu fadhila ziko pale pale.
Naam.
Kama ilivyokuwa pia mwanamke huyu anapolala anasoma zile dua za kulala, adhkari za kulala.
Naam. Ndiyo.
Akianza kula anasema bismillah, kwa sababu ni kula, ile si aya, ni dua wakati wa kula.
Ndiyo.
Akishiba anasema alhamdulillah, ni dhikr.
Naam.
Kwa vile vile katika adhkari za adhana pia anasoma vile vile kama kawaida, wala kuna kizuizi katika hali kama hiyo.
Naam.
Wallahu.
Kuja hapa swali lingine muhimu kabisa Sheikh Shaaban Al-Battashi, na ni kwamba mwanamke anapokuwa katika hali yoyote ile, sawa akiwa tahara au katika hali ya nifasi au vile vile katika ada ya mwezi, anapokuwa anasoma hizi adhkari
Naam, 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 naam.
kama wanavyosema almajalis allati tahdhuruhu almalaika, anatakiwa awe katika haia ipi ili azingatie kwamba uwepo wa malaika karibu naye?
Almalaika. Asili katika adabu ya dua na dhikr, mwanamke awe katika hali ya kuwa na stara vizuri, ni bora zaidi, si fardhi ya lazima.
Naam. Naam. Ndio.
Ama kama atakuwa kichwa wazi, haizuili kitu, mithali katika sehemu ambayo hawamuoni wanaume waliokuwa si halali kwao kumuona mwanamke yule.
Naam. Yupo kitandani anataka kulala,
Naam, aiwa, ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, mtajeni, aiwa, au alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
wa ala junub. Naam, naam.
Kwa hivyo katika hali zote, amelala mtu anafanya dhikri, amelala.
Naam.
Bila shaka mtu akilala anapunguza baadhi ya nguo zake, wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira.
Ndio. Sahihi.
Kwa akipunguza nguo zake pale, maana atakuwa bakia na nguo nyepesi au za kiasi, si zote kamili, haizuili kitu.
Naam.
Kwa hivyo atakiwa akiwa kichwa wazi anafanya dhikr, asome Qur'an, haina neno, hakuna kizuizi katika hilo.
Ndio. Naam.
Na malaika wanaingia hata matakuwa kichwa wazi.
Naam, naam.
Ama ule usemi unasema kwamba malaika alikataa kuingia kwa sababu Bibi Aisha alikuwa kichwa wazi, hii maneno yalikuwa ni batil, hakuthibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah taala.
Naam.
Barakallahu Sheikh, alikuwa ni Sheikh wetu Shaaban Al-Battashi akiwa anakamilisha yale ambayo yalikuwa katika kipindi kilichopita, lakini pia tutaendelea naye katika vipindi vijavyo.
Akramakumullah.
Asante sana Sheikh Shaaban Al-Battashi, barakallahu fikum.
Barakallahu fika, ahsanta, akramakallah, bitawfiq wa taysir.
Asante sana, asante sana. Karibu tena Sheikh.
Amin ya rabb.
Asante.
Ahsanta, shukran.